Nam, karibu sana mtazamaji Mwanaspoti popote ulipo, ni kutembeze viwanjani, ni kupe jazanda kamili ya jinsi mambo yalivyo viwanjani. Moja kwa moja tuanze na taarifa inayohusiana na soka ambapo Tobias Nost mwenye makao yake nchini Ujerumani ndiye mchezaji wa hivi punde kabisa kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars itakayochuana na Burundi na Cote d'Ivoire kwenye mechi mbili za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mjini Lilongwe, Malawi. Timu hiyo itaondoka humu nchini hiyo kesho.
Mzaliwa wa Kenya mwenye makazi yake nchini Ujerumani, Tobias Nost anaichezea timu ya SV Verl huenda akaichezea timu ya Harambee Stars mechi yake ya kwanza dhidi ya Burundi tarehe 7 mwezi ujao.
Yeah, to play for the Kenya national team is a big opportunity for myself. Also, it's a big honor, and I think the biggest dream of every small kid to play for the national team is for my motherland, and I'm very happy to be here.
Nost ndiye mchezaji wa hivi punde aliyetajwa kwenye timu hiyo na atajiunga na wachezaji wengine wa kulipwa John Ochieng kutoka nchini Zambia, Duke Abuya na Elvis Rupia kutoka nchini Tanzania na Michael Olunga miongoni mwa wengine.
Timu yote iko focused, kila mtu ako na imani. Tumekuwa tukitrain vizuri na tuna matumaini. Sasa hii mechi zimefika, now the real World Cup qualifiers, na si wote tunajua nini na tungoja hapo mbele. Tunaenda kucheza Malawi. Of course tungetaka sana tucheze nyumbani, lakini ndio hivyo, tutaenda huko na tutajikaza na hopefully tutatoka na matokeo mazuri.
Kenya itaandaa michuano hiyo miwili dhidi ya Burundi na Cote d'Ivoire nchini Malawi kwa sababu ya ukosefu wa uwanja uliotimiza matakwa ya kimataifa nchini Kenya.
Anyway, Masutu is our, let's say, second most effective player offensively, missed long time. Now also Ayub Masika is out. He has also knee problems. So some players are not clear this situation, not only because of injuries, there's some club problems and also some mistakes were done inside of us.
Stars kwa sasa inashikilia nafasi ya tatu baada ya mechi mbili za mwanzo na ni timu bora pekee katika kila kundi ndizo zitakazofuzu kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2026. Faith Akinyi, Darubini Michezo.